Kabisa Kicheche, Vaileti, karibuni tena kwetu hapa kwetu Burundi. Kicheche, ni mara yako ya kwanza unakuja hapa kwetu Burundi. Warundi wategemee nini kutoka kwako?
Kwanza kabla ya yote naomba kwanza niwapongeze kwa Warundi, usafiri wao ni mzuri, kwa sababu leo nikabidi niingie chooni. Yaani mle chooni unaweza ukala, unaweza ukalala. Kiufupi burudani ipo nzuri sana, nimesafiri vizuri. Kwa hiyo watu wa Burundi wajiandae kupokea vitu vizuri kwa Sterling Makoti, bila kusahau nipo na mpenzi wangu nani?
Ndio.
Bye.
Mbwa sisi.
Kicheche, Kicheche.
Yeah.
Swali lingine ambalo tulikuwa tunapenda kufahamu kutokea kwako. Ukipindi upo airport Tanzania, umepost ukasema kwamba ni mara ya kwanza unapanda ndege na Burundi ndio wasababisha upande ndege, ndio umepost hivi unazungumza. Kicheche, ni upendo gani na kitu gani ambacho Warundi watamani, ina maana watarajie ukipata kwako siku ya kesho?
Okay, kwanza wategemee tu mambo mazuri. Pia wa Burundi, watu wa Burundi wamefanya kitu kizuri sana. Mimi sijawahi kupandaga hiyo ndege tangu nizaliwe. Kweli, zaidi ya kupanda matukutuku.
Yes, right now urabona neza yuko abaje kwakira Kicheche ku kibuga c'indege cacu ciza ca Bujumbura. Urabona neza yuko Kicheche live in Bujumbura, abo bose nibo baje kwakira aba bose. Kuva mu gihugu ca Tanzania bose baje kumwakira bavuga ati inabidi ko yuko twerekana neza yuko mu Burundi hari abantu bakunda.
Angalia mwanamke mwana makalio.
Wanakwambia ukiendesha
Akwe sasa mzee wa makalio.
Ibali.
Maze mambo ni haye.
Fresh ibali embesile.
Fresh. Bwana, Burundi mna upendo.
Tuna embesile kwa wapi?
Nataka kujua mko timu Kicheche au mlikuja kusupport tu show?
Ibali embesile. Sisi tuko Drums Films Burundi, tumemleta Kicheche Burundi tufanye naye kazi na we karibu sana.
Kwa nini mmeamua kuleta Kicheche?
Sababu ndio star tunapenda sana, iko hiti baridi bala.
Mabuja, wewe unapenda Kicheche ama unapenda Violet?
Mimi napenda Violet.
Unapenda Violet.
Ya sababu ana hisia zote brother.
Na nimesikia kuna iga Kicheche.
Mimi naiga Mkojani.
Nipitishe kwa hata kidogo basi. Ngoja.
Mkojani brother. Wa alaikum salam.
Kabisa right now turi wacu indege Melchior Ndadaye, abona neza yuko abarundi isinzi bahurikiyemwo na bamwe basanzwe bakina amareresi mu Burundi baje kwakira umukinyi w'amareresi mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, bavuga ati tuza kwerekana ko mu Burundi hari amahoro kandi ibintu bimeze neza. Ingenzi zose abanyamahanga iyo bava bakagera mu Burundi haragendeka, mu Burundi hari abantu bafise urukundo, mu Burundi kandi ni igihugu ca mbere gifise abantu bakunda ibijanye n'igisata c'imyidagaduro. Mugumane natwe muraza kubona vyinshi ukuntu tuza kwakira uwo mukinyi w'ibitwenza kuva mu gihugu ca Tanzania.
Pole.
Tunarudi nyuma, mnapiga paa, tunarudi nyuma kidogo.
Wende pole pole sasa. Mwingine namuona huko.
Kaka
Pole pole. Sasa mbona unamshika? Pole pole.
Security, tunaangalia gari, tunaangalia gari.
kule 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 ona kule.
Jamani, samahani, jamani. Samahani kidogo. Tunamuuliza maswali machache kisha tunaendelea kwa mengine.
Aweza kaulizwa maswala za
Ngoja, ngoja, ngoja.
Subirieni kwanza, subiri mazee. Mkisheni kwanza hiyo. Landry, subira pewa kupewa.
Pole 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 pole. No. Kaka Kicheche, kaka mambo vipi? Yeah, kabisa right now Kicheche kutoka Tanzania na Vaileti wanafika. Vaileti, mambo ni aje? Uko sawa? Karibu tena kwetu. Yes, right now ko Kicheche amaze gushika mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, urabona ko abantu sinzi baje kumurindira.
Tunarudia nyuma sasa. Tunarudia nyuma.
Unaanza toka. Basi ukia tukamata juma tu ni mamingi.
Nimefurahi sana pia, nimefurahi nimekuona unamtulinga.
Kaka, karibu tena.
Nashukuru
Acha tukutane kwenye press conference kaka.
Ya,
Tutapatana na nafasi ya kuuliza maswali mengi.
haina shida.
Asante sana. Sasa tunatoka kupokea Kicheche na Vaileti kutoka Tanzania. Ni wachekeshaji wazuri sana kabisa, na Warundi wamependa siku ya Raidi wakuja kuwachezea ku Saint Augustin.
Umbavu zao. Yes sir.
Huyu ni mwandishi wa habari ambao tumeona kwenye Airport International Melchior Ndadaye akiwepo na wengine kwa kumpokea Kicheche. Mama vipi kaka?
Fresh.
Kwa jina?
Naitwa Elna Love Mwalimu. Umbavu zangu.
Umbwa wewe.
Ni sina akili.
Umeonekana kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana Kicheche, vituko vya Kicheche.
Yeah.
Nataka kujua umeanza kujua Kicheche mwaka gani?
Ni huyu mwaka Kicheche ana mwaka kwenye hit. Lakini alikuja na nguvu kubwa sana ambayo kila mtu akimtizama lazima atamfurahia.
Ndio.
Sasa nilianza kumjua nafanisha kama miezi misita hivi.
Ndio.
Miezi misita hivi. Sasa nimemjua nikampenda, yani mpaka nakuwa naongea kama Kicheche, yani pumbavu zangu.
Ndio. Ndio. Wewe ni mchezaji wa sinema hapa kwetu Burundi, mwigizaji.
Yeah.
Kwa nini mmeamua kuleta Kicheche na tuko na wachezaji wa mafilamu hapa kwetu Burundi tena wakubwa tena wakali, amkupenda hao ndio wakuwe na nyinyi siku ya Raidi?
Na imani ya kwamba hiyo ni kazi ya wahusika ambao waliandaa tamasha, lakini kikubwa ni kwamba Gasore yuko pale kufurahisha watu kwa upande wa komedi.
Ndio. Ismail Gasore, ndio.
Yes, atakuwepo pale na wanamuziki tofauti kama Lolilo, MNF Jimbo na wenyewe watakuwa pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini watu ambao waliandaa ndio wanajua kwa nini wamemleta Kicheche, kwa sababu unajua hii ni business.
Na wengine watadai kwamba miaka yake midogo kwenye industry ya Tanzania mmependa umlete, na watu watajiuliza kwa sababu gani watamuita underground kwenye kikazi cha vitu ya masinema yani. Tunataka kujua kivyako kama mchezaji wa masinema na mtangazaji, kumleta Kicheche ni sahihi?
Yeah, mimi naona kwamba ni chaguo bora walifanya, kwa sababu ukiwa mtu ambaye unafanya business unatizama mtu ambaye atakuingizia pesa.
Ndio.
Kwa hiyo Kicheche muda huu ni mtu ambaye anapendwa na watoto wavulana, wa mama, wa baba mpaka wazee.
Ndio. Ndio.
Sasa ukimleta hapa unakuwa uko na nafasi kubwa ya kupata watu kwenye show yako, kwa sababu bado angali kwenye trending.
Ndio.
Yeah.
Ya, kwenye stage atacheza nini?
Hapo
Comedian au filamu?
sasa ndio sio kama atakuja kuwachamba Warundi kama sisi ni mbwa, kama sisi ni hatuna akili au vipi. Ila ajue kwamba kitu chamba tutamchapa, ni arudi nyuma pambavu zake.
Ndio. Umbwa wewe.
Atabaki hapa.
Kabisa. Asante sana kaka.
Thank you.
Kabisa. Kabisa. Kicheche Vaileti, karibuni tena kwetu hapa kwetu Burundi. Kicheche, ni mara yako ya kwanza unakuja hapa kwetu Burundi. Warundi wategemee nini kutoka kwako?
Kwanza kabla ya yote naomba kwanza niwapongeze kwa Warundi, usafiri wao ni mzuri, kwa sababu leo nikabidi niingie chooni. Yaani mle chooni unaweza ukala, unaweza ukalala. Kiufupi burudani ipo nzuri sana, nimesafiri vizuri. Kwa hiyo watu wa Burundi wajiandae kupokea vitu vizuri kwa Sterling Makoti, bila kusahau nipo na mpenzi wangu nani?
Ndio.
Mbwa sisi.
Kicheche.
Yeah.
Swali lingine ambalo tulikuwa tunapenda kufahamu kutokea kwako. Ukipindi upo airport Tanzania umepost ukasema kwamba ni mara ya kwanza unapanda ndege na Burundi ndio wasababisha upande ndege, ndio umepost hivi unazungumza. Kicheche, ni upendo gani na kitu gani ambacho Warundi watamani, ina maana watarajie ukipata kwako siku ya kesho?
Okay, kwanza wategemee tu mambo mazuri. Pia wa Burundi, watu wa Burundi wamefanya kitu kizuri sana. Mimi sijawahi kupandaga hiyo ndege tangu nizaliwe. Tayari zaidi ya kupanda matukutuku.
Unaanza toka. Basi ukia tukamata juma tu ni mamingi.
Pia nimefurahi nimekuona una mtulinga.
Kaka, karibu tena. Nashukuru. Acha tukutane kwenye press conference kaka. Tutapatana na nafasi ya kuuliza maswali mengi. Asante sana.
Jamani, jamani, jamani. Tunamuuliza maswali machache kisha tunaendelea kwa mengine.
Aweza kaulizwa maswali za
Ngoja, ngoja, ngoja.
Subirieni kwanza, subiri mazee. Mkishoni kwanza hiyo. Landry, subira pewa kupewa.
Pole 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 pole.
Tunarudi nyuma, mnapiga pasi
Kaka.
Pole pole. Sasa mbona unamshika? Pole pole.
Tunaangalia gari, tunaangalia gari.
Kule kule kule.